Ada kidogo ya chakula.
Ni afueni kwa wanafunzi wanaotaka kuendeleza taaluma zao mbalimbali baada ya serikali ya kaunti ya Vihiga kupitia gavana Daktari Wilber Ottichilo kutangaza ufadhili wa masomo yao wakati akipeana vifaa vya mafunzo katika chuo anuai cha Maseno na Kaveye.
Kwa kila mtoto anakuja kwa VTC yetu, Maseno ikiwa mmoja yao, serikali inapeana 15,000 ya tuition kila mmoja yao. Kwa vile sasa hapa tumeambiwa tuko 420 from 63.
Kaunti ya Vihiga ina idadi ya juu ya vyuo vya anuai kote nchini ikiwa ni 28 na idadi ya wanafunzi 4,000 katika vyuo hivyo ikilinganishwa na 2,000 mwaka 2017.
One appeal to the students, hivi vifaa mmeletewa, be good custodians of public property.
Kwa upande wake, waziri wa elimu katika kaunti ya Vihiga Marita Agufana alihoji kuwa nia yao kama serikali ni kuhakikisha kuwa wanatoa mafunzo mwafaka kwa wanafunzi hao na kuwasihi kuwa wabunifu wa ajira baada ya kukamilisha masomo yao.
Tuko na instructors ambao wako qualified kuhakikisha ya kwamba wanafunzi hawa wanapotoka nje wako qualified, wanaweza kufanya kazi zao wenyewe.
Serikali ya kaunti ya Vihiga imejitolea kuvikarabati na kuviboresha zaidi taasisi hizo, na pia wanafunzi wamehimizwa kujifunza kozi za kiufundi ili kubuni kazi zao wenyewe badala ya kuomba kazi. Ali Manzu, KTN News.